Kwamba mwanamama yoyote, mwanamke yoyote, dada yoyote hashindwi na jambo lolote. Na mwanamke akilitaka jambo lake lazima liwe. Na kina baba hapa ni mashahidi, uongo jamani? Mama nyumbani akitaka jambo litakuwa, akitaka kutimiza kitu fulani kitatimia, tena kwa ukamilifu mkubwa. Na humu ndani, wote tulioko humu ndani, hakuna ambaye anaweza kuleta ujeuri wowote, kwa sababu wote tumezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kuzaa kiumbe akakinyonyesha, akakitunza, akakifundisha na kikafika muda kikajitambua na kikaunda familia yake, bado una mashaka na uongozi wa mwanamke? Maana yake ni nini? Ni kwamba wanawake wana uwezo mkubwa kuliko tunavyodhani. Lakini jambo la pili, kipengele B katika hilo, kinachokwenda kuongoza nchi. Nchi haiongozwi kwa jinsia. Nchi inaongozwa kwa maarifa, kwa kanuni, kwa katiba, kwa miongozo. Yaani nchi huwezi ukasema mimi jinsia inaenda kuongoza nchi, la hasha. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeleta full package, kimeleta mgombea mwenye uwezo anayejua nini anakwenda kufanya. Lakini katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, nyie wote ni mashahidi, kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo iliachwa, miradi yote imekamilika. Uongo kweli? Tulikuwa pale tuna bwawa la Mwalimu Nyerere la trilioni 6 bilioni 500 ambalo lilikuwa linazalisha umeme megawati 2115, na mradi ule Dr. Samia anapopokea ulikuwa una asilimia 30 tu. Leo ule mradi umeisha, umeme umeunganishwa kwenye gridi ya taifa, na ile changamoto ya kukatika kwa umeme imefanya nini? Imeisha, haipo. Bado kuna mtu ana mashaka na daktari? SGR alipokea haijakamilika, mradi wa trilioni 7 bilioni 200. Leo mnapanda treni, na waandishi wa habari wengine wamekuja na treni mpaka Dodoma, na Dr. Samia huyo huyo ameanzisha ujenzi mpya wa reli mpya, lots mpya kutoka Dodoma Makutupora kuja Mwanza, zinaenda huko Simiyu, zinaenda mpaka Malampaka, na sasa hivi tumesaini mkataba mpaka Burundi, reli ya SGR inajengwa. Uwezo wake ni mkubwa. Hapa Mwanza tuna daraja la Kigongo Busisi bilioni 700 limekamilika. Hii miradi tukumbuke ilikuwa inapokea fedha nyingi, na Rais Samia anapopokea nchi, nchi haikuwa na hali nzuri kiuchumi. Tumetoka kwenye corona, uchumi umeshuka, inabidi ajenge uchumi, akusanye fedha, akamilishe miradi, na miradi imekamilika. Watoto walikuwa wanakaa chini, wazazi mlikuwa mnachangishwa michango mbalimbali. Leo hakuna mzazi anayechangishwa mchango wa kujenga darasa. Watoto wanaenda shule, wanasoma, wanamaliza na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo kaka yangu Gerard Hando, ni kwamba mfumo dume ndani ya nchi yetu kwa sasa hauna nafasi, na wanawake wameonyesha uwezo wa kuthubutu na kujua kuongoza, na sisi hatuna mashaka kabisa. Kina mama mliopo huku mna mashaka? Naamini wameelewa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaonesha uwezo wa Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa katika kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua kubwa ya maendeleo. Hivyo kuelekea tarehe 29, bado ninasisitiza Watanzania wamchague daktari wa maendeleo, sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini swala la tatu la ndugu Esther Zelamula, yeye alisema kwamba kampeni zinakwisha, ahadi zipi angalau 10 mgombea na chama waliahidi?
Moja, labda niseme tumeahidi kutekeleza mambo mengi katika ilani ya uchaguzi, na kama nilivyosema imekuwa ni ilani bora, lakini pia katika kutekeleza hayo kutakuwa na mwendelezo wa uongozi wa kazi na utu. Kama kauli mbiu ya CCM inavyosema, kazi na utu, tunasonga mbele. Lazima tufanye kazi, lakini tujali utu wa Mtanzania, ndipo twende mbele kwa pamoja.